Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Mimi kwa majina naitwa Tulito Karino, mwenyekiti wa kijiji cha Ilchangitsapukin. Kijiji hiki ni kijiji ambacho imetokana na kijiji cha Laililai mwaka wa 2009, tukaja sasa kugawanywa tukawa kijiji ambayo ni tulikuwa pamoja na kijiji cha Osiwosi. Mwaka wa 2014 ikaja kugawanyishwa sasa kijiji, Osiwosi ikaenda kuwa kijiji na sisi tukabaki kama kijiji. Lakini kijiji hiki ni kijiji ambayo ilikuwa ni kijiji kame mno. Yaani katika vijiji vingine ni kijiji ambacho haikuwa na huduma yoyote ya maji wala shule wala barabara. Baada mimi kuja kupokea mwaka 2014, ndo sasa tukaja kupata mradi wa, tukafanya vikao ya kuhamasisha watu namna ya kujenga shule, tukafanya hamasa ndani ya jamii mpaka jamii wamekuja kukubali kujenga shule. Nakumbuka kabisa tulianza kwenda kununua tofali 3,000 ambayo tulitoa mjini. Ilikuwa kabisa hata kata ya Lumbwa hauoni mtu ambaye anaweza akatoa matofali. Tukaenda kununua tofali 3,000. Yaani ikakaa, tukaja sasa kujenga madarasa mawili ambayo ndo, yani ndo jengo la kwanza kuingia katika kijiji hiki. Tukajenga madarasa mawili. Baada ya kujenga hayo madarasa mawili, tukaja kufanikiwa kupata mradi wa TASAF. Hii mradi wa maendeleo ya TASAF wakatujengea madarasa matatu. Baada ya kujenga madarasa matatu, baada ya TASAF sasa kuja kuona kwamba watu hawa wana mwamko, baada ya kuchangia ile 10% kwenye nguvu kazi, wakaona kwamba tukatekeleza mradi, hatujapata hoja, mradi ikaenda vizuri. Tukaja sasa kuibua tena mradi wa nyumba ya walimu na uzio wa shule. Baada kuibua hiyo, TASAF nao wakatupa fedha ya nyumba ya walimu 2 in 1, lakini pia tukapewa hela ya fenzi na ya madarasa mawili na ofisi ya walimu katikati. Tukapewa miradi hizo kwa wakati mmoja, tukatekeleza yote. Sasa ndo shule ikaja kusajiliwa na ikafunguliwa baada ya kupata ile nyumba ya walimu. Baada ya hapo, wakati tunahangaikia majengo haya, tulikuwa tunatoa maji, yaani tunakodi maji kutoka Lumbwa. Tunasafirisha maji ya kujengea kutoka Lumbwa. Lakini wananchi walijitokeza, waliamua sasa kujichangisha wenyewe, tukatoa hizo maji. Baada ikaja hii shirika la Maisha Bora, tukapata kitengo cha LCDO. Sasa na wao wakaja wakatuunga kijiji hiki, wakatupa miradi ya maji. Baada ya mwaka mmoja, wakati tunahangaika na hiyo mradi ya majengo, tukapata maji kupitia LCDO. Maji sasa hivi tunayo, ni tumepata kutokana na shirika la LCDO. Lakini baada ya hapo sasa kijiji ndo ikaanza kuja kupata sasa mwamko ya kufanya maendeleo. Tukawa tunafanya, tulikuwa tunajaribu kuwashawishi wananchi kwamba maendeleo, huwezi kupata maendeleo kama hujajiendeleza wewe mwenyewe. Ndio wananchi sasa wakaja kupata mwamko, wakataka shule wenyewe. Lakini nilikuwa napata maswali sana, kwa nini uliibua nani, uliibua hii shule ifenziwe? Nikawaeleza, nilikuwa nawaeleza tu watu kwamba hii hapa Ilchangitsapukin jina lenyewe ni jina la wanyama. Kwa hiyo tunajua kabisa hapa ni korido ya wanyamapori, lakini tukasema kwa kuwa tunajenga shule hapa na tuna watoto wadogo, inabidi tufenzi shule kwa ajili ya usalama ya watoto, maana tunajua kabisa ni korido ya wanyamapori, yaani mnyama unaweza kuwaona tu anapitapita hapa, yaani bila uoga, wamezoea kukaa huku. Kwa hiyo ndo maana tukafenzi hii shule. Basi sasa kijiji ikaanza kupata huduma mbalimbali, maana ilikuwa huduma yote tulikuwa tunafata Kule kijijini Ilumbwa, maji, hospitali, shule, hata kusaga yenyewe unga bado tunafata kwenda kule Ilumbwa. Lakini sasa hivi tunaona watu wanaanza kujiendeleza wenyewe, kujenga kutokana na sisi kuhamasisha watu wakaona kwamba kumbe mabadiliko tunaweza tukafanya wenyewe. Lakini kitu ambacho imetusaidia kufanya haya maendeleo kidogo tuliyonayo ni kuwashirikisha wananchi kila jambo lolote. Yaani ukipata hela hata kama ni ya serikali unawashirikisha, wakati unatumia unawasomea mapato na matumizi, hata michango ya wananchi unawasomea mapato na matumizi. Wakisharidhika tu kwamba fedha zao zinatumika kwa uhalali na unawashirikisha kama utaratibu inavyotuelekeza, mwananchi hana pingamizi lolote tena na kiongozi, atakuwa yani watakuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa, siri ya kiongozi ukitaka kujiendeleza katika kuendeleza kijiji chako ni kufanya ushirikishwaji na wananchi wako unaloliongoza, ni ushirikishwaji. Kwa hiyo naweza tu nikamshauri mtu yeyote au viongozi wengine kwamba yani siri ya kiongozi ni kusoma mapato na matumizi katika kijiji chako, yani itakupa uaminifu mkubwa ndani ya jamii. Kwa hiyo hata kama ukitaka kufanya jambo ukiwashirikisha tu utakuwa na uaminifu wa hali ya juu na watakuunga mkono. Kwa hiyo naweza tu nikasemea kwamba kitu ambacho kimenipa ni waweze kuhamasisha na kunielewa na kuwa pamoja, maana naweza nikasema tuna umoja kweli kweli, ambayo yani hata mtu yeyote akija anaona tu kwamba tuna umoja katika kijiji hiki. Ni kuwashirikisha wananchi mambo, lakini kuwasomea mapato na matumizi za mradi yao yote. Jambo la kwanza kuambia serikali kwanza, hususan ya rais wetu makini Mama Samia Suluhu, ni kushukuru kwa kuona shule hii kwamba ni shule ya mfano katika wilaya ya Longido na kuamua mwenyewe, maana kama sio juhudi za rais hii shule isingejengwa hapa. Kuamua mwenyewe kwa kusema kwamba hapa Ilchangitsapukin wanastahili kupewa shule za bweni, kama ni akaona kwamba ni shule ambayo iko katikati ya vijiji ambayo wanakaa mbali na masomo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo ni kuwashukuru, lakini ni kuomba serikali wawe pamoja na sisi, lakini watuunge mkono kama na sisi tulishaomba serikali, maana tulisumbua kwa muda mrefu kwamba tunastahili kupewa bweni, lakini rais aliyoko madarakani sasa hivi ndiye amekuja kukubali yale maombi yetu, na tumeona ametuunga mkono, na ndio maana wakatupa mradi mbili kwa mpigo kwa ajili ya jengo la wavulana na wasichana. Kwa hiyo ni kuwashukuru kwa kuona hilo, lakini pia waone kwamba hili shule bado ni changa, kwa hiyo bado tunahitaji nyumba za walimu, lakini bado tunahitaji walimu wa kutosha kuwafundisha hao watoto. Katika kijiji hiki bado wana mahitaji mengi, maana ukiangalia barabara tulishazungumza na kikao ambacho mkuu wa wilaya alikuja kijiji hiki, lakini tukaiomba kwamba tunaomba mtu angalie kuhusu swala la barabara. Mbunge amefika hapa, lakini pia tumeendelea tu kuomba kwamba mkaifikishe serikalini, mtuangalie kwenye swala la barabara, maana sasa hivi mvua ikiendelea kunyesha itakuwa ni changamoto ambayo itatusababishia hizi mradi zisitekelezwe kwa wakati kwa ajili ya ubovu wa barabara. Lakini pia shule hii itakuja kuwa shule ambayo ina watu wengi, na katika afya ya binadamu hatuna zahanati wala hospitali. Kwa hiyo ningeomba tu serikali waangalie hizo huduma muhimu, waendelee kutuunga mkono kama hospitali, barabara, lakini hata hivyo na maji, bado tunahitaji maji kwa wingi kwa ajili ya shule hii ya bweni. Na kijiji hiki unapoiona hivi bado hawana hata ofisi ya kijiji. Kwa hiyo kuna vitu muhimu ambayo bado hatuna. Tulijenga shule lakini tuliweka kipaumbele kwamba ni elimu kwanza.
mbali na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, kwa kuwa tumepata shule hii, watuangalie kuhusu swala la barabara na kituo cha afya au hospitali au zahanati.
Kwa majina naitwa Jackson Joseph Mole, ni mtendaji wa kijiji cha Ilchangitsapukin katika kata ya Gelai Lumbwa, wilaya ya Longido. Katika kijiji cha Ilchangitsapukin tumejitahidi kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, hususan kwa upande wa elimu, maji pamoja na masuala mengine yanayohusu maendeleo ya jamii. Katika elimu, wananchi mwanzoni waliibua miradi ya ujenzi wa madarasa kupitia mradi wa TASAF. Katika mradi huo kwanza tuliibua ujenzi wa madarasa matatu ambayo wananchi katika ujenzi huo walichangia nguvu kazi yao, ambayo madarasa haya yaligharimu shilingi milioni 72, na mchango wa wananchi kama nguvu kazi yao, wao nao walichangia kwa kujitolea kiasi cha shilingi milioni 10. Tukafanikiwa kujenga hayo madarasa matatu. Lakini vile vile wananchi waliendelea kujitoa kwa uhitaji wa elimu katika kijiji, wakafanikiwa nao kujenga madarasa mengine mawili kwa nguvu zao wenyewe. Baada ya wananchi kujenga, TASAF walikuja tena tukaibua tena ujenzi wa madarasa mawili, fensi pamoja na nyumba ya walimu, ambayo zote kwa ujumla ina gharama ya shilingi milioni 260. Na katika miradi yote hiyo wananchi waliendelea kuchangia nguvu kazi yao ya kuleta mchanga, mawe, kokoto, kuchimba msingi pamoja na kusaidia mafundi katika kukoroga zege. Na ukisamanisha nguvu kazi ile ya wananchi pamoja na material wao walizoleta kama mchanga, mchango wao katika miradi hiyo mitatu ya ujenzi wa fensi, nyumba ya walimu na madarasa mawili inagharimu milioni 30. Na sasa majengo hayo yote yamekamilika na shule yetu sasa hivi imeshakamilika. Kwa mwaka huu tumeshatoa wanafunzi wa kwanza wa darasa la saba, ambaye tunashukuru Mungu kwa kweli kwa sababu wote wamefaulu kwa kiwango kizuri sana. Lakini hata kwa upande wa serikali nao kwa sasa hivi tuna ujenzi unaoendelea wa mabweni mawili, ambaye serikali kwa kuona uhitaji na umuhimu wa kuwa na mabweni katika kijiji hiki, kutokana ni kijiji cha wafugaji, wanafunzi wanatoka mbali kipindi cha kiangazi, wazazi wanapohama na mifugo, basi unakuta wanafunzi wanatembea umbali mrefu na kupita katika pori yenye wanyama wa aina mbalimbali wakali. Serikali ikaona umuhimu wa kujenga mabweni. Sasa hivi tuna mradi unaoendelea wa ujenzi wa mabweni mawili ambaye serikali yetu imetupa shilingi milioni 260. Na wananchi nao mpaka sasa hivi wanaendelea kujitoa katika nguvu kazi yao kwa kujitolea kukusanya mawe na kokoto pamoja na shughuli nyingine ya kazi ya mikono. Na mpaka sasa hivi ujenzi huo unaendelea vizuri, umeshafikia hatua ya upauaji. Muda si mrefu upauaji utakuwa unaendelea na utakamilika. Na wananchi wameendelea kweli kuwa na wito wa kujitolea kwa uhitaji wao. Tumekuwa tukiwasimamia wananchi na wamekuwa na moyo wa kujitolea kwa sababu inaonyesha kuwa wana uhitaji hasa ya elimu hapa kijijini. Hivyo kwa mwitikio wa wananchi kwa kweli ni mzuri sana, na tunaendelea kuishukuru serikali kwa sababu wameendelea kutujali na kutuweka kipaumbele hasa kwa upande wa elimu kwa kutupa miradi hiyo yote ya ujenzi wa madarasa, fensi pamoja na ujenzi wa bweni unaoendelea. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu, tunashukuru viongozi wa kata akiwemo Mheshimiwa diwani, tunashukuru viongozi wote wa halmashauri pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mkono wake nasi umetufikia kwa hatua hii tuliyofikia. Lakini vile vile hapa kijijini tunashukuru serikali yetu kwa sababu sasa hivi umeme unawaka hapa kijijini, hapa shuleni umeme unawaka na kwenye baadhi ya majengo hapa eneo la kijiji. Kwa hiyo serikali kwa kweli imeendelea kutujali na kutuwekea mkono wake. Hivyo tunaendelea kuishukuru serikali. Lakini kwa matarajio yetu sasa hivi kama wananchi tuna mpango wa ujenzi wa nyumba ya walimu, maana tunaamini mabweni yetu yatakapoanza kufanya kazi kutakuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi, na wanafunzi wakishaongezeka patakuwepo na uhitaji wa walimu, na walimu wakija inabidi tuwaandalie makazi mapema ili serikali itakapotupa walimu wapate makazi ya kukaa. Lakini vile vile tuna mpango wa ujenzi wa zahanati ambaye sasa hivi tunaanza kukusanya mawe na kokoto kwa ajili ya zahanati, kwa sababu tunaona wanafunzi nao wakishaanza kulala hapa bweni kutakuwa na uhitaji mkubwa wa eneo la huduma ya afya. Tukaona ni vyema tu plan namna ya kupata zahanati ili wale watoto watakaokuwa hapa pamoja na watumishi wasiendelee kupata shida kwa ajili ya huduma hiyo ya zahanati au kutembea mwendo mrefu ambaye ni zaidi ya kilomita 10 kutoka hapa mpaka makao makuu ya kata ambapo ndipo palipo na zahanati pale. Kwa hiyo tunaendelea kuweka utaratibu na mipango yetu vizuri kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu pamoja na zahanati. Ndio miradi hiyo, ndio mpango wetu wa mwaka huu tunaoingia sasa hivi tunaotegemea kutekeleza katika mwaka huu.
Kwa majina naitwa Julius Lekipa Molel, mkazi wa kijiji cha Ilchangitsapukin, ni mjumbe wa serikali ya kijiji, alafu pia ni katibu tawi katika tawi la Ilchangitsapukin katika Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mimi nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kututambua na kutuona kwamba ni muhimu na sisi kuwa na bweni katika shule ya msingi Ilchangitsapukin, ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni shida sana, haikukuwa zaidi ya watoto 10 watakaosoma na kumaliza shule katika kijiji hiki. Lakini baada ya kuja kuanzisha shule kwa wananchi, kuibua mradi wa kujenga shule kwa madarasa mawili kwa kuibua mradi katika mradi wa TASAF, tulipata baraka kubwa sana ya kujenga madarasa yote mpaka saba kupitia mradi wa TASAF. Na ukiangalia tulikotoka mpaka sasa, shule sasa hivi idadi ya wanafunzi wanaosoma hapa katika kijiji hiki kimeongezeka kwa asilimia kubwa sana tukilinganisha na pale tulipotoka. Kwa hiyo mimi sina mengi, nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kuanzia viongozi wa kijiji yetu kwa kuwa na umoja wa kushirikiana na kufanya na kuhamasisha wananchi kuitikia mwitikio wa kufanya maendeleo kwa pamoja.
Ore taa nanu taa nkarn naa kaji Namayiani Ntalai, aing'ua enkijiji Olchangitsapukin, enkitongoji Olchangitsapukin. Ore aitasho tenewueji nikigira serkali ajoki ashe toombweni naateshetakitia yiok. Etii orais e Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Kigira ashukoki iyie enashe sapuk naleng tenkaraki imbweni nietuo ashetaki yiok, amu ore taata nji ore naarri nkera ang naa keponu tenelakua, naa ekincho ake ntae enashe amu etaa taata nji eponu nkera airrag shule, neeku esieku enkerai nelotu ainepu shule tesaa nayieuni. Metaa ore taata entoki, ore apa isomoi oimita nkera mekure taata nji eim amu ietuo ashetaki yiok irbweni loirrag inkera. Ore taa enakop ang naa ketii ilowuarak naleng metaa ore taata tenetum inkera ewueji neirrag naa kitaretokitia yiok naleng. Metaa kigira ashukoki intae enashe serkali pookin, sana sana e rais e Jamhuri ya Muungano.
Aji taa nanu Narropil Lakara, aji Narropil Lakara. Naino naleng tolchangitsapukin, nikincho sirkali enashe naleng toombaa naataasakitia yiok kitii enakop. Amu ishoo yiok TASAF nikitudupore naleng. Nedumu yiok pii, kitaramatishore tii iyie, ometaramata iyie nkera ang toonchulei.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.